Katika kile kitabu kizuri cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wake wa 7 na kuendelea. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19 na mstari wa 17 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya 1, 2, twende. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, na alipomgusa akasema, inuka ule. Mwambie mwenzie inuka ule. Mwambie inuka ule. Inuka ule mezani pa Bwana. Bwana anasema na wewe leo, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Wangapi wana safari na Bwana kwa jina la Yesu? Ni mwanafunzi, ulikata tamaa. Naomba nikuthibitishie, kwenye ulimwengu wako wa masomo Bwana anaanza safari mpya tena kubwa mno pamoja na wewe katika jina la Yesu. Achana na jana. Jana ingekuwa ina nguvu, ingekuwa imeshakumaliza. Amen. Amen. Jana ingekuwa ina uwezo, ingekuwa imeshakumaliza. Wafanyakazi, achana na jana, ingekuwa ina nguvu, ingesha kufanyia inayekutisha. Hizo ni takataka za adui. Nikwambie, inuka, inuka. Saa ngapi? Sasa. Kwa sababu gani? Safari hii ni kubwa mno kwako. Achana na mambo ya jana. Bwana anaanza na wewe leo katika jina la Yesu. Na nikuthibitishie, Bwana hahitaji siku wala masaa wala chochote. Bwana anahitaji utii wako na uaminifu tu kwenye kile anasema. Inuka sasa na ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mahusiano yaliyoharibika, connections zilizoharibika, Bwana anasema nawe leo, ondoka hapo ulipogaragara, inuka, pata msosi. Nina safari kubwa mno kwenye eneo hilo na wewe kuanzia sasa. Inuka ule, sema amina kwa jina la Yesu. Why? Nuru yako imekuangaza. Hivyo ni wakati wa kuangaza kila mmoja kwenye eneo lake katika jina la Yesu. Lakini msingi wa unabii, kwa sababu ya unyeti wa safari, uzito wa safari, pata msosi, inuka ule. Amen. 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 Ni kubwa mno kwako. Twende rafiki. Akainuka akala. Sema nitainuka na kula. Na akanywa. Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Haleluya. Inuka ule. Akainuka akatii. Nimekwambia kinachohitajika ni uaminifu, ni utii na uaminifu. Akasikia akatii, akawa mwaminifu, akainuka akala. Nini kinatokea baada ya kupiga ya kula? Maandiko yanasema kwa nguvu ya chakula kile, Bwana Yesu asifiwe sana, akaenda kwa mwendo wa siku 40 mchana na usiku. Haleluya watakatifu. Kuna kitu Mungu anaenda kuweka kwenye maisha yako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nguvu ya hiyo kitu utaenda mbali sana katika jina la Yesu. Hautabaki pale ulipokuwepo. Hautakwama pale ulipokwama. Hautaanguka pale ulipoanguka. Na hautashindwa kupanda ile milima iliyokuzuia. Why? Nguvu ya chakula hiki. Halo. 9, twende twende rafiki. Twende twende twende. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wangu. Bwana Mungu amechukua kwa wana wa Israeli. Twende haraka. Wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Anaendelea kusema, Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waiondoe. Twende twende. Akasema toka nje. Usinipe maelezo ya kizembezembe kwa lugha nyepesi. Nimesema inuka ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe jamani. Maana safari hii ni kubwa mno, si ndio watakatifu? Si ndio watakatifu? Sawa sawa jamani. Safari, yeye amepewa safari. Yeye akaenda wapi? Akaenda kuingia wapi? Kwenye nini watakatifu? Yaani kwenye hilo pango utatoka taka usitake, katika jina la Bwana. Tumepewa safari, hatujaambiwa tujifiche kwenye mapango. Tumepewa safari hii, ni mbele kwa mbele katika jina la Yesu, mpaka tufikie kule Bwana anataka tufike. Geukia jirani yako, mwambie rafiki, kaa vizuri kwa jina la Yesu. Huu ni mwendo mdundo kwa jina la Bwana. Hapa hakuna kupumzika kwenye pango lolote. Hapa ni mpaka ufikie pale Mungu ametaka tufike katika jina la Yesu. Kama umeanza kujenga, hakuna kupumzika, na kuambia ni mpaka upaue, mpaka upige palasta, mpaka ufanye finishing na uhamie kwa jina la Yesu. Hakuna kusema eti mambo hakuna. Hii ni safari katika jina la Yesu. Kama ni shule umeanza, hakuna kusema eti naweka pause kidogo, ada imekwama, mambo hayaja. Hakuna hii, hakuna. Nasema hakuna kuingia kwenye shimo, ni mpaka utoboe katika jina la Yesu na ulete vyeti vinavyoeleweka katika jina la Yesu, ulete certificate zinazoeleweka katika jina la Yesu. Hakuna kukaa kwenye shimo. Haleluya. Haleluya. Ni kijana umemaliza shule, umepambana, umepata kazi, sasa ni kuolewa, sasa ni kuoa. Hakuna kukaa mpaka umevaa suti, mpaka umevaa shela na tumekula wali. Amina watakatifu jamani. Mwambie tena rafiki yako, ondoka kwenye hiyo mashimo kwa jina la Yesu. Usipotoka kwa hiari tutakutoa hata kwa kukutumia nyoka katika jina la Bwana. Lazima utoke katika jina la Yesu. Why? Tumepewa safari. Tumepewa nini jamani? Tumepewa nini jamani? Hebu simama juu, sema katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kunianzishia mwendo, kwa kunianzishia safari. Na safari hii ni ya uhakika, na gari hii ni ya uhakika, maana gari ya safari ni Bwana Yesu mwenyewe. Mafuta ya safari ni damu yake mwenyewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hakuna korongo, hakuna mlima utakaonizuia katika safari hii. Lazima nitaifikia hatima ya safari hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaondoa kila aina ya kwa nini katika safari yako katika jina la Bwana. Naondoa kila harufu ya kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa vile, mbona mambo yamebadilika. Hiyo ninaifuta kwa jina la Yesu. Pokea safari kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Wangapi tuko pamoja kwa jina la Yesu? Wangapi wanaiona safari imeanza sasa? Imeanza sasa kwa jina la Yesu. Imeanza sasa. Nasema ni businessman, mtu wa biashara. Nasema safari hii ni kubwa mno kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Utauza mpaka kwenye kempu ya shetani katika jina la Yesu. Haleluya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia toka. Tumeanza safari, hakuna kuweka manyanga chini. Hakuna kusema tunapumzika, ni mpaka tufike katika jina la Yesu. Mpaka tufike katika jina la Yesu. Akamwambia toka, simama mbele za nini jamani? Na za Bwana. Na tazama, Bwana akafanya nini? Akapita. Upepo mwingi Wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Kimbia, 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 kimbia. Lakini Bwana hakuwepo katika upepo ule, na baada ya upepo tetemeko la ardhi likatokea, lakini Bwana hakuwepo katika tetemeko la nchi. Twende mbele haraka. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Twende vizuri. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu, nilishafundishaga huko, ikawa Eliya alipoisikia alijifunika nini? Uso wake katika mavazi yake, akatoka. Akatoka wapi watakatifu? Kwenye lile pango aliloambiwa toka, sawa sawa, eh? Alipotoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia tena. Bwana akamwambia tena kusema, unafanya nini hapa Eliya? Mara ya ngapi hiyo inamuuliza? Mara ya ngapi inamuuliza? I'll tell you something concerning Elisha huko mbeleni. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya nini? Twende, enenda urudi njia ya nini? Ya jangwa la wapi? La Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Sham. Twende haraka haraka, twende haraka haraka. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shefati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Twende, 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 twende. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli hivyo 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 hivyo. Twende, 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 twende. Nataka pale mwisho akafika. Pamoja nayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilo inama minamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Twende haraka haraka haraka. Basi akaondoka huko akamkuta Eliya mwana wa Shafati aliyekuwa akilima. Sasa naomba niishie hapo, kwa muda wako utaendelea kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini safari hii ambayo Eliya alianza, Eliya alienda nayo, tunaona ilimfikisha mpaka mahali panaitwa katika mlima wa Horebu. Mahali alipofika na kwenye ile pango, Bwana akamtokea, paliitwa mlima wa Horebu. Na katika huu mlima wote mumeona anapewa maelekezo. Anapewa nini watakatifu? Anapewa nini watakatifu? Maelekezo ambayo hakuyapata pale mwanzo. Sasa lakini kimsingi tumesema alienda akafika hapo kwa nguvu ya chakula kile. Tunaongelea meza ya Bwana katika mstari wa 51, Yohana 6, Yohana 6:51, Yohana 6:51, Yohana 6:51 anasema hivi katika Yohana 6, Injili ile ya Yohana 6:51 anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Endelea, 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 kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Alafu basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakasema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipokula mwili wangu au mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Haleluya. Twende, twende, twende. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Na yakaendelea hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize sasa, niende kukimbia baada ya maandiko hayo. Naomba kwa muda wako usome zaidi. Baba, naomba neema sasa kupitia andiko hili ya kuweza kufunua kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya watakatifu wa Rehoboth siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika andiko hili ambalo tumelikamilisha hapo, tukiendelea na series yetu juu ya chakula au meza ya Bwana au ushirika mtakatifu, tunaona jambo hili, meza ya Bwana, chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe jamani, inatupa uwezo, inaachia uwezesho wa kiungu, uwezesho wa kiungu dhidi ya roho mbaya au dhaifu chafu ya kuto kumaliza mambo kwenye maisha ya mwamini au maisha ya muhusika. Nisikilize nikwambie katika jina la Yesu, kuto kukamilisha mambo, kuanza vitu vinaishia njiani, hilo sio fungu letu katika jina la Bwana. Sema nakataa roho hiyo katika jina la Yesu.
Sema nakataa tabia ya kufanya vitu na kutokukamilisha kwa jina la Yesu. Sema nakataa tabia ya kufanya vitu chini ya viwango katika jina la Yesu. Sema nakataa tabia ya kuanza vitu na kutokufika mwisho kwa jina la Yesu. Hii shida imevamia nyumba ya Mungu au inalitesa sana leo kanisa la Mungu. Niwaambieni ukweli kama mtakatifu. Ninawaona watakatifu, ninawaona wanaume na wanawake katika mwili wa Kristo wanaanza biashara. Nisikilize kwa jina la Yesu. Oh, wengi mna maamuzi mnayoyafanya, niwaambieni sio mpango wa Mungu hata kidogo katika jina la Yesu. Hata mtoto mzuri ambaye Mungu amewekeza vitu vya thamani ndani yake, my brother, havionekani siku ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto hapa mnamuona ana madhaifu kibao, sawa sawa jamani, anachapwa na wazazi, anachapwa na walimu, lakini mzazi akati nini tamaa kwamba hamna kitu. Sio hivyo, iko siku itafika huyu atathibitika katika jina la Yesu. Amina jamani. Wale waliomchapa, wale waliomwambia ajui, atakuja kuwafundisha katika jina la Yesu. Amina jamani. Mimi nawachunga leo watu walioniongoza kwa Yesu, watu walioniombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walioniambia acha, wakanikemea, wakaninidhamisha, leo anakaa chini yangu, ninawaelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakunikatia tamaa, havitokeagi tu ghafla pap. Nasema roho ya kutokufikia hatima ya mambo ikutoke katika jina la Yesu, ikuache katika jina la Yesu, ikuache, ikuache, ikuache. Na kutuma, nenda kakusanye vile ulivyo mafaili yale madokumenti uliozika kwenye kabati, zile leseni ulizotupa, nenda kaanze tena katika jina la Yesu. Naongelea meza ya Bwana, ndio kazi yake kuhakikisha chochote kilichoanzishwa hakiishi njiani, kinafikia ukamilifu katika jina la Yesu. Chakula hiki kula, maana nina safari ya muhimu sana na maisha yako katika jina la Bwana. Sema amina kama tunaelewana. Wangapi tuko pamoja katika jina la Yesu? Unaweza kujenga nyumba, lakini utashangaa wengi leo hii tunajenga nyumba, nyumba haijaisha, haujaifanyia finishing, umeenda kununua kiwanja. Hapana, maliza kwanza hii nyumba katika jina la Yesu. Amen. Ukimaliza hichi, anza kingine. Wala msipande mbegu za aina ngapi? Mbili kwenye shamba la aina moja, ili ile ardhi isiwe nini? Najisi. Mwanisikia Mama Mwijage? Mama Mwijage, tuko pamoja. Usichanganye mambo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaelewa hili. Nimekwambia nenda, we unaenda kuingia kwenye shimo. Acha kuingia kwenye mashimo katika jina la Yesu. Weka mkono juu, sema kwa jina la Yesu, hata ingia mtu kwenye shimo mpaka nikamilishe ile safari nimeanza. Roho Mtakatifu nisaidie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie. Nakemea roho ya mtawanyiko, nakemea roho ya mahangaiko, ya kutokutulia kwenye kitu kimoja mpaka nimekamilisha. Sema amina. Sema amina kubwa. Damu ya Yesu, moja ya kazi yake ni hiyo, kuhakikisha kile Mungu ameanzisha kwenye maisha yako kinakamilika au kinafikia hatima, yaani Horebu. Sema Horebu katika jina la Yesu. Nisikilize nikwambie kitu hapa. Kumbukumbu la Torati 28:13. Kumbukumbu la Torati 28:13 linafafanua vizuri habari hii. 18:23 Kumbukumbu la Torati. Anasema hivi, naomba tusome kwa pamoja. Moja, mbili, twende. Bwana atakufanya kuwa kichwa
wala si mkia,
wala sio mkia.
Nawe utakuwa juu tu,
nawe utakuwa juu tu, wala utakuwa chini.
wala hui chini,
Nisikilize, anapomwambia Eliya, rudi sasa kule kwenye andiko la msingi, ondoka na safari ndefu na nani? Na wewe. Safari yenyewe akaenda, tunaona alipoenda akafika kwenye kilele cha mlima Horebu. Nisikilize, katika kilele cha mlima Horebu ndipo pale ambapo wakati Ibrahimu anaambiwa ondoka na yeye na yule mtoto ukanitolee dhabihu, akatembea kwa siku tatu, na siku ya tatu Biblia inasema akapaona mahali panang'aa. Alipopaona akawaambia wale watu, bakini hapa, mimi na mtoto tunaenda kutoa mahali pale sadaka. Alipofika pale ndio Bwana akamtokea kwa mwana kondoo. Palikuwa ni mlima Horeb. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini vile vile nilikwambia Jumapili, hata safina ya Nuhu, Nuhu alipomlilia Bwana ilizunguka, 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 ikaja ikaishia mlima Horeb. Horeb maana yake ni mahali pa hatima yako. Sasa mahali pa hatima yako tunasema ndio mimi nimepaita kwa jina, ni mahali palipokuwa juu sana. Naomba niwaambieni, Mungu anasema kwenye maandiko, lengo la Mungu, mawazo ya Mungu ni kukufanya wewe kufikia kwenye climax ya kile ambacho amekuumbia katika jina la Yesu. Nisikilize katika jina la Yesu. Kama ni mwanafunzi, Mungu hana mpango wa kuishia njiani na wewe, anataka kufikishe kwenye climax ya kusudi la kukuweka shule. Kama ni mfanyakazi, Mungu hana mpango wa kuishia na wewe hapa njiani pa kugaragazwa garagazwa, kukemewa kemewa na mabosi, mara mabarua yasiyo na mbele na nyuma. Anataka akufikishe kwenye climax ya ile idara yako, mahali ambapo hakuna nafasi nyingine tena. Basi yapokee hayo kwa jina la Yesu. Mungu kama ametupa watoto, mpango wake ni wale watoto waliotupa tuwafikishe kwenye kilele chao katika jina la Yesu. Wangapi tunaelewana kuhusu kuwekwa mahali pa juu? Na anasema hivi, yeye atakufanya, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitakufanya, sio wewe utakuwa hivyo. Naomba niwaambieni, tunatamani sana kufika juu, tunatamani sana mafanikio, tunatamani sana baraka, tunatamani sana utajiri. Naomba lakini twende kwenye reality. Reality ni kwamba watu wote wanatamani utajiri, lakini wanaopata utajiri ni wachache. Watu wote tunatamani kufika kwenye viwango vya juu vya elimu, lakini wanaofika kwenye viwango vya juu ukiangalia ni wachache. Watu wote tunatamani umashuhuri, lakini wanaofikia kwenye umashuhuri utagundua ni wachache. Hapa tunapata fundisho. Sikiliza, kokote tunakotaka kufika, kama utazitegemea akili zako, mikono yako, uwezo wako, rafiki mpenzi, utaishia kutaabika au mahali pa mateso, au utaishia kuharibikiwa. Hebu nikwambie, mtazame Bwana, mtumaini Bwana, atakufanya kufikia hapo katika jina la Yesu. Ni Mungu peke yake ndiye anayejua namna ya kuwatoa watu kwenye mashimo ya matope na kuwaweka mahali pa juu pamoja na wafalme katika jina la Yesu. Ni yeye ambaye alimtoa Daudi kutoka kwa kwenye kuchunga kondoo na kufukuza kondoo, akamweka na wafalme katika jina la Bwana. Ni yeye aliyemtoa Yusufu kwenye kaburi alilotupwa na ndugu yake, kwenye nyumba ya uasiboi, kwenye kifungo gerezani, akampeleka ikulu na kumfanya kuwa mtu bora katika jina la Yesu. Naomba niwaambieni ndugu zangu wapenzi, kama ilitokea hivyo kwa kina Daudi, kama ilitokea hivyo kwa kina Danieli, na kwako leo imefika. Naomba nikwambie, safari ambayo Bwana ameianzisha pamoja na wewe, hatima yake ni kukuweka mahali palipokuwa juu katika jina la Yesu. Embu tafakari kidogo juu ya fakti hii. Amen. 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 Ukiangalia mwelekeo wako kwenye mambo yako, kwenye shughuli zako, kwenye biashara zako, unaelekea hapo au ni yale yale? Nisikilize nikwambie maneno machache katika fakti hii. Kwa sababu hiyo sasa, napoongelea kuwekwa na Mungu mahali palipokuwa juu, ambapo ndio shauku ya Roho Mtakatifu kwa maisha ya Eliya, anamwambia kula, kunywa, maana nina safari na wewe. Na kumbukumbu anasema nitakufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Eliya pale alipofika haikuwa juhudi zake, ila alikuwa na mchango wa utii na uaminifu, si ndio? Si ndio? Akafika. Huyu naye, mimi na wewe leo Bwana anatuambia mchango wetu ni utii na uaminifu, yeye atatuweka. Nisikilize kwa makini katika jina la Yesu. Naongea kitu ambacho niseme ukweli kinahitaji ubongo upevuke sana. Naomba sasa pevuka ubongo wako kwa jina la Yesu. Naomba zingatia, pevuka kwa jina la Yesu. Maana naongea kitu ambacho ni critical, lakini utanielewa kwa namna ambayo Bwana atanisaidia nikwambie. Tuyaangalie maisha ya Danieli. Nisikilize kwa jina la Yesu. Ukiangalia maisha ya Danieli, kuna kitu cha ajabu. Danieli anatolewa nyumbani kwao mtoto mdogo, miaka 12 mpaka 15. Haelewi chochote. Anajikuta yuko chini ya mtu katili, Nebukadneza. Anapelekwa nchi ya ugenini, Babel. Anafika kule mtoto mdogo wa kiume, wanamchukua kutokana na sifa kadha wa kadha. Wote mnajua walimtenda kwa ukatili sana. Danieli aliondolewa sehemu za uzazi za wanaume. Alikuwa potent Danieli, huyu mnemsoma huyu. Pamoja Mambo ya kuumiza. Ilitosha kuwa frustrated. Kwanza nimekuwa mwaminifu kwa Mungu tangu mdogo, bado yananikuta Mungu uko wapi? Lakini pamoja na hayo, nisikilize, Danieli alimaintain uaminifu wake na utii wake kwa Mungu, akaweza kulinda kiwango akulinda nafasi ambayo Mungu alimweka, kama nilivyokufundisha kwamba Mungu ndiye anayetuweka mahali pa juu. Mungu alimweka mahali ambapo Danieli hakuna aliyeweza kumtoa. Niangalie kwa makini sana. Nimesema naongea kitu kigumu, lakini utanielewa kwa jina la Yesu. Wafalme watatu tofauti wanatawala dunia kipindi kile, wanne tofauti. Tena sio kama wa sasa hivi wenye mwelekeo, ni wale wa kibabe, madikteta, wafalme. Na wote wafalme watatu walimtambua Danieli, waliitambua nafasi ya Danieli, hakuna aliyejaribu kuishusha. Wote waliilinda na tena waliinua zaidi kwa jina la Yesu. Nachotaka kukuambia hapa ni nini? Kuna mahali Mungu anataka kukuweka. Naomba leo akuweke katika jina la Yesu. Na hapo mahali, rafiki mpenzi, hakuna atakayeweza kukuondoa mahali hapo. Hakuna elimu itakutoa. Hakuna mfumo utakuondoa. Naomba jifunze kumwamini Mungu katika jina la Yesu. Kwamba Bwana umeniweka hapa. Bwana umenifanya kuwa kichwa cha kampuni hii. Umenifanya kuwa kichwa cha idara hii. Umenifanya kuwa kichwa cha kitengo hichi. Naomba nikwambie, hata umepata muujiza wa kuambiwa kwamba wewe ndio msimamizi wa kulifungua na kufunga geti, wewe mtu wa mbinguni, mtu wa rohoni, naomba usipuuze ile nafasi katika jina la Yesu. Anasema nitakupeleka utukufu hata utukufu. Kama leo nimekuweka kusimamia geti, lisimamie kwa uaminifu. Iko siku utakaa pale juu katika jina la Yesu. Niseme nini juu ya Mordekai? Alikuwa ni mtu wa getini, kweli sio kweli watakatifu? Na akaandaliwa mti wa kumuua, si ndio hivyo watakatifu? Naomba niwaambieni, ilifika siku alitoka kwenye geti mpaka kuja kukaa pembeni ya mfalme, na iwe kwako katika jina la Yesu. Kuna ni tabia ya Mungu kuwachukua watoto wake kutoka mahali walipojiweka au walipowekwa wewe na uchawi na ushirikina na kuwaweka mahali pake. Naomba wanangu wapenzi wa Rehobothi, kubalini leo ya kwamba Bwana ametuweka hapa Rehobothi ili tuongezeke na tustawi katika jina la Yesu. Hatujawekwa hapa kuzurura. Na mimi sijaitwa Shinyanga kuchunga watu kama ng'ombe. Nimetumwa hapa kuwachunga kondoo wa Yesu katika jina la Yesu. Na moja ya tabia na sifa ya kondoo wa Kristo wa kweli, maisha yake yana movement. Sema maisha yana movement katika jina la Bwana. Kila siku maisha yako lazima yawe na hatua. Lakini zingatia, pale Mungu anakuweka hakuna kitakachoweza kukuondoa katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Bwana. Nini kilimsaidia Danieli kuwepo, ku maintain ile nafasi yake? Unajua ni hivi, kwa lugha nyepesi, ninakemea roho ya kupanda na kushuka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nakemea roho, leo una furaha, kesho una huzuni kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na nimekuambia haya yanawezekana kama tunaenda pamoja kwenye mafundisho. Sisi tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, bali ni kwa damu ya nani watakatifu? Ya Yesu. Na hii damu ya Yesu inakaa ndani yako siku zote. Hakuna kitu Mungu ameweka ndani yako adui anaweza kukiondoa katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Nini kilisaidia Danieli ku maintain position yake hata kwenye vipindi tofauti vya wafalme tofauti? Nini kitakusaidia wewe leo? Niangalie kwa macho manne. Kulinda uponyaji, halo, ambao Mungu ameuachia kwenye mwili wako, kwamba hili jambo lisirejee tena, kwa sababu ni desturi ya shetani kuchokonoa mambo. Nilishakufundishaga. Leo ulipigwa roho ya maumivu ya kichwa, kichwa kikauma sana, na Bwana akakuponya. Sio mwisho. Yesu anatamka wazi, roho chafu imtokapo mtu huenda, then inafanyaje? Then huwa inafanyaje? Inarudi tena. Ikipata nafasi inafanyaje? Inaweka makao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sisi watakatifu, sisi tuliookoka, Bwana Yesu asifiwe jamani. Sisi tuliookoka, Mungu anapofanya kitu, awareness tunayo. Chochote ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako, usijitoe akili. Usikubali giza likafunika ukweli. Usisahau kwamba Mungu amekutoa hapo. Adui huwa anarudi mara ya pili.
Sasa lazima tujifunze kumaintain, kulinda vile Mungu amefanya kwenye maisha yetu, adui asiweze kurudi kuviharibu tena. Sema inawezekana kwa jina la Yesu. Sema inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kwa jina la Yesu. Chochote alichonipa Bwana kisipotee mikononi mwangu. Danieli aliweza kumaintain. Sababu yake ilikuwa ni ndogo. Alijifunza. Sema alijifunza. Sema alijifunza. Alikubali kujifunza. Mbona usemi kwa sauti? Alikubali kujifunza. Alikubali kujifunza namna ya kuishi, namna ya kulinda nafasi ambayo Bwana amempa. Katika kitabu cha Yuda, ule mstari nadhani ni wa 6, anasema hivi, niweke Yuda pale. Na malaika ambao hawakuilinda enzi yao. Narudia tena, na malaika ambao hawakuweza kuilinda enzi yao, ambao hawakuweza kuilinda enzi yao, aliwatupa kwenye shimo, kwenye anguko lisilokuwa na mwisho hata leo. Nisikilize, Mungu anapowekeza kitu, anapofanikisha mission yoyote kwenye maisha yako, ni tabia yake. Anakuamuru na anakutaka ujifunze na uilinde hiyo nafasi na uitunze na kusii na uitunze kwa bidii. Jua liwake tunze, mvua inanywesha tunza, adui asiweze kuiharibu kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Naomba mtu wa mama wa Mike nisomee andiko hilo haraka. Na ifiki ni Yuda 1:6. Anasema na malaika ambao hawakuweza kulinda au kutunza enzi yao aliwaweka kwenye shimo lisilokuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Ndio. Asante. Si kwamba walifanya dhambi, si kwamba wamezini, si kwamba wamekula zaka, hapana. Hawakulinda enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba nitazame kwa jina la Yesu. Kila aliyeko hapa ana enzi. Kuna kitu Mungu, kuna territory Mungu amekukabidhi wewe. Amen. Amen. Mnanielewa vizuri? Tunaelewana? Haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mtoto. Kuna kitu Mungu amekiweka mikononi mwako. Amen, watakatifu. Amina. Una enzi hata kama leo ukiwatuhadisia hatutakuelewa, lakini unaijua. Kuna kitu kina click ndani yako, hata kama ukituambia tutakudharau, lakini wewe unajua karama, kipawa ambacho kwacho Mungu anataka maisha yako yafunguke, yawe mepesi kwa hicho. Hatuishi tu kwa sababu tunataka kuishi. Hatufanyi kila tunaweza kufanya kwa sababu tuna uwezo wa kufanya. Hapana. Tuna maintain kile Mungu ametupa kwa jina la Yesu. Amina watakatifu. Nilishakufundisha usipande mbegu za aina ngapi? Mbili kwenye shamba la aina moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maintain hicho kitu, utakuwa salama. Kuna watu leo wanagonjeka si kwa sababu ni wagonjwa, na wanahangaika. Ukizunguka wahuni watakudanganya, fanya hivi, fanya vile, tutaomba, tutazurura. I'm telling my brother, andiko linasema hawa jamaa sio mashetani, sio mashetani, sio nani, sio mashetani, sio walevi. Anasema ni wanani? Ni malaika. Hawajawahi kuzini, hawajawahi kutenda dhambi, hawajawahi kuasi, ni watakatifu. Kosa moja, wamepuuza kile Mungu aliwapa kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Kila mmoja hapa anajua Mungu amempa nini. Kila mmoja hapa anajua Mungu ameweka nini ndani ya maisha yake. Naomba kwa nguvu ya damu ya Yesu, naomba kwa nguvu ya mwili wa Kristo, Mungu auishe tena kile amewekeza kwenye maisha yako, na akupe bidii na uaminifu wa kukilinda na kukitunza kwa jina la Yesu. Kila mtu ana kitu hapa. Sema amina kama tuko pamoja katika jina la Yesu. Sema amina tena kama tuko pamoja katika jina. Jifunze kulinda. Daudi, Danieli alijifunza kulinda. Alijua namna ya kulinda ile nafasi. Umepewa nafasi, unakurupuka, unaenda unavamia kiti. Aliyetoka pale unajua alitokaje? Unajua alitokaje? Unadhani nafasi ilianzia kwako? Haikuanzia kwako. Na inawezekana aliyetoka kwenye nafasi yako mahali alipo sio pazuri kama hapo. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Unadhania amekubali?
Kwa taarifa yako, amesema naenda ila nitarudi kwa nguvu kubwa zaidi kwa jina la Yesu. Anasema naenda lakini nitarudi, wala hajaenda, anaenda kuripoti kwa mganga, wamenitoa. Mganga na baada yake ni ndogo, tunaupeleka moto pale, utarudi kwa nafasi kubwa. Hata mimi niliwahi kuambiwa hapa Shinyanga nikiwa kama na miezi miwili, nilipewaga nakumbuka wiki siku 16 na mtu mmoja kabisa, akasema tunakupa siku 16 utaondoka hapo Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani anaweza akaingia mna akafanya anavyotaka kwenye ibada, ila sisi hatuwezi kumwingilia kwenye ngome yake na kufanya tunayoyataka. Hii maneno haifai bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Danieli alijifunza kwamba mahali Mungu ameniweka, ameniweka kutoka sahau. Nitaendelea Jumapili ijayo nikupe kitu kimoja cha kutafakari. Sasa Mungu, hey, Bwana nisaidie. Mungu anapotuweka mahali, naomba nifungulie Samueli wa kwanza 19:22. Samueli wa kwanza 19:22. Mungu anapokuweka mahali, Mungu anapokuweka mahali pako, ambapo kwenye somo letu la meza ya Bwana tumesema mwili wa Kristo na damu ya Yesu inatupa nguvu ya kuyafikia hatima yetu hata kuwe na upinzani wa aina gani. Maana yangu ni hii, kinachotengenezwa, engine ya kuwezesha hicho inaitwa jamii. Sema jamii. Sema jamii. Sema jamii. Jamii yoyote, familia yoyote, sawa sawa, sawa sawa. Nitumie neno jamii ya Rehoboth, maana panaongelea baraka za Rehoboth. Mambo ziko nguzo, sema nguzo, sema nguzo. Kuna mambo ambayo ndiyo yanatumika kama nguzo ya jamii yoyote kuwa vile ilivyo. Nisikilize kwa jina la Yesu. Na hayo mambo au hizo nguzo ndizo huwa zinaamua watu wa nyumba hii wawe watu wa aina gani. Na nyie wote hapa ni matokeo ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa jamani. Na nikisema nguzo au labda niseme mifumo, Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitajika system ambayo kwayo lazima papatikane watu walio bora au wasiofaa. Sasa ziko nguzo kadha wa kadha ambazo zinatengeneza jamii ya aina fulani au ya aina fulani, iwe ni positive au negative. Nguzo ya kwanza ya jamii yoyote, nguzo ya kwanza ya jamii yoyote kufanikiwa au kutokufanikiwa ni familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pila mojawapo ya mafanikio. Nisikilize na kufundisha, utanielewa. Familia ndio inabeba utambulisho wa mtu. Familia ni kitu cha muhimu ndugu zangu. Cheza na vitu vyote, usicheze na familia. Na waomba wanaume wote mlioko nyumbani humo na wanawake, usithubutu kuwa sababu ya kuleta anguko au uharibifu kwenye familia yoyote. Naomba kwa jina la Yesu. Hata kama una uhakika wa 100% juu ya ubaya wa huyu mama dhidi ya huyo baba, na kuomba kama imekuuma sana, njoo tupige magoti tuiombee hiyo familia kwa jina la Yesu. Usiinue mguu kwenda kwa huyu mama au huyu baba na ukasamwaga sumu ukizania ni maarifa ambayo yataongeza mgongano kwenye ile nyumba. Kaa mbali katika jina la Yesu. Hata kama ni mama yako aliyekuzaa, hata kama ni baba yako aliyekuzaa, kaa mbali. Kwenye familia kuna watu wawili ambao kila mmoja alilelewa kivyake. Huyu alilelewa na baba yake awe mtu wa IT, lakini utakuta huyu alisoma kilimo, alisoma nini watakatifu? Yule amelelewa kama mtu wa nini? Huyu amelelewa kama mnani? Unategemea watu wataenda unavyotaka. Katika andiko nilokupatia, Daudi analia, anasema kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili 19:22 na kuendelea, enyi wana wa Seruya, Bwana Yesu asifiwe sana, nitakaa nanyi, nitateseka nanyi hata lini? Nisikilize, Seruya alikuwa ni mjomba wa Daudi, na familia ya Seruya ilizaa watoto bright kupita kawaida. Kama nyewe mnadhania familia ni kuwa na watoto wenye division 1 1, alo, hiyo sio issue. Na kama unafikiria kuolewa au kuoa mtu mwenye degree nzuri, mwenye vyeti ndio issue, sio issue. Waulize walionao yanayowakuta. Familia bora inatengenezwa na maarifa na hekima kutoka juu, ni hizi zinazokupa kwa jina la Yesu. Watoto wenye star, wanaojua nini maana ya mama, wanajua nini maana ya baba. Amina, rafiki zangu wazuri. Amina, wangapi tunaelewana hapa? Daudi anasema enyi wana wa nani? Enyi wana wa nani? Wa Seruya. Seruya nilikwambia alizaa watoto wazuri. Alikuwa yule ni Joabu, alikuwa yule nani mwingine? Asaeli, na alikuwa yule mwingine ni Abishai. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu yani vijana ambao kwenye dunia leo ni kama kina nani sijui kina nani hao watu mashuhuri waliokuwa wanakaa pembeni ya kichwa cha mfalme. Lakini naomba nikwambie, pamoja na kuwa na watoto wazuri namna ile, Daudi anamlilia shangazi yake, wana wa Seruya, nina nini na nyinyi? Mbona niliwaona ni watu wazuri, na mbona nauona uzuri wote, lakini mbona hatima zenu zinaenda kuwa mbaya? Wana wa Seruya wote hakuna aliyekufa vizuri. Wote waliishi maliza maisha yao vibaya sana. Mwingine aliuliwa, mwingine sijui alikufa hivi, mwingine mtoto wa Daudi alimuua mwenyewe. Lakini hawakuwa watu wa kufa vifo vya aina ile. Daudi anaililia ile familia. Nina nini nanyi wana wa Seruya? Mungu amenibariki, nimekuwa mfalme, na watu ndio pambana nao, walionilinda, niliofight nao kwenye kutafuta ni nyie. Nilitakiwa nile pamoja na nyie, nifurahi pamoja na nyie, tulipambana miaka, lakini naniuma leo namaliza kwa ushindi, wenzangu mnamaliza vibaya. Familia sasa ndio umekosea njia, ukawa mkwe, ukaoa, ukaolewa kwenye nyumba ya Seruya, utajuta kuzaliwa. Msiangalie vitu, angalia familia. Unataka kufanya biashara na mtu urio, usiangalie mtaji alionao. Pesa ni kitu kidogo, anatoka wapi? Haleluya, haleluya. Linda familia yenu, kwa sababu familia inakutangulia popote unapoenda. Amina jamani, wangapi wananielewa kwa jina la Yesu? Linda. Nguzo ya kwanza ni familia, lakini nguzo ya pili ya jamii yoyote, naongelea kuwa juu, naongelea kuwa wapi? Ukikosea mlango huo mzee, hata upambane vipi utakusanya vitaenda. Familia, sema familia. Nguzo ya pili, nguzo ya ngapi? Nguzo ya pili ya jamii yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Nguzo ya pili sio ya kupuuza na usidharau hata siku moja. Tunasema ili jamii iweze kumaintain kuwepo pale ambapo Mungu ameiweka ni mila. Sema mila. Usidharau mila. Mnaita mila na desturi. Hizi ndo zinatoa tafsiri ya mtu alivyo. Usizipuuze. Jamii yoyote inajengwa na mila zake na hazikwepeki. Wachaga wana mila zao, Wasukuma tuna mila zetu, Wamasai tuna mila zao na kadhalika. Sisi tuliookoka hatuwezi kuzipuuza hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zichukue hizo mila, zichanganye na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Zipitishe kwenye chujio ya neno la Mungu, alafu simama nazo. Hakika utajikuta tunapata jamii ambayo ime maintain viwango vya kuwa pale juu katika jina la Yesu. Tumeona hapa na nashuhudiaga hapa, wakati wa uchumba, wakati wa harusi, Msukuma ukimvalisha pete anapiga nini? Magoti. Ni mila yao. Mchaga ukimvalisha pete anakunyoshea kidole, weka hapo, weka hapo, weka haraka hapo, mambo yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mila, jamii ambazo mila zao uzinzi sio tishu kabisa. Wewe unaenda tu, unadili tu huyo, mnafanya kazi. Kuna mila ambazo umaskini ni fungu lao. Nimeshakufundisha hapa habari ya wale wana wa Rekabu, si ndio? Wangapi wanakumbuka? Wana wa Rekabu wale wameapizwa kimaandiko, wasijenge, wasile vizuri, wasivae vizuri. Maana yake maisha ya nini? Ya umaskini.
Lakini wanasomaga na wanafaulu na wanalipwa mishahara sawa sawa. Sasa lina mshahara mkubwa, lina milioni 200 benki, ndio unaingia joint venture, mfanye biashara. Rafiki yangu mpenzi, na ulicho nacho kitapotea. Huyu habari ya kuendelea sio ishu kwao, sio desturi yao, sio taratibu yao. Lakini iko mila ya kina Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wanachogusa lazima kifanikiwe katika jina la Yesu. Ni desturi. Kwenye makwaya humu mnataka kwaya iende, tumeokoka, lakini lazima tujifunze tabia za huyu, desturi za huyu, malezi yapi yamelelewa. Jamii yoyote lazima izingatie. Jamii ya Rehoboth tuna mila zetu, tuna desturi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Amina. Jamii ya watakatifu tuna mila zetu, tuna desturi zetu. Huwezi kuzipuuza kama unataka kumaintain kubakia kuwa pale. Wanafunzi, elimu ina mila zake. Huwezi kuwa juu kitaaluma kama utazipuuza. Biashara ina mila zake. Huwezi kuwa juu kama utazipuuza. Amina watakatifu. Mila tu. Wewe ulifundishwa kupeleka, mimi nakufundisha mila ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisha kufundisha hilo somo. Anasema usile nini? Anasema tajiri hula nini? Maskini hula mawindo. Bali tajiri uyafanyaje? Uyapika, uyatokosa. Kwamba akipata kitu hali anakipika kwanza. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Sawa sawa jamani, akishakipika anafanya biashara. Ile faida anayopata ndo anafanya nini? Anakula. Ila maskini akipata anapiga yote. Maskini hula mawindo. Ila tajiri anatokosa nini? Mawindo. Mwangalie mwenzio, hiyo akili ni ya kutokosa au ni ya kuyala hiyo? Mwambie kataa hiyo mila kwa jina la Yesu. Kataa hiyo. Jamii inajengwa na mila. Ziko mila zingine zinafanya jamii inakuwa duni, duni, duni. Mimi nazikataa leo kwa jina la Yesu. Lakini nguzo ya pili ya jamii yoyote, nguzo ya pili ya jamii yoyote au ya tatu ni elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ni pazito. Hii inayokupa hapa ni elimu. Hii inayokupa hapa ni nini? Ni elimu. Nguzo ya pili, jamii yote unayoiona leo, unaiona Marekani iko vile, ni haya. Haya ninayekutajia ndio yamefanya wewe pale. Haya ninayekutajia ndio yamefanya nyie muwe uwe hapo wewe na ndugu zako mlipo. Haya ninayekutajia ndio yamenifanya mimi the way nimeapply niwe hapa nilipo. Na kila mmoja awe pale alipo. Elimu. Sasa kama elimu ni ya muhimu hivi, niangalie. Hivi wana hali gani wale ambao wako chini ya mwalimu, au unapokuwa chini ya mwalimu ambaye amekusudia kabisa kukudanganya au kukupotosha, na unasema amina, amina, amina. Ibada maalum ya kukanyaga mafuta, ibada maalum ya kukanyaga nini, na vitu hivyo vya aina hiyo, aina hiyo, aina hiyo. Yaani nimekusudia kukudanganya, sawa sawa, eh? Nimekusudia kukupotosha. Na hapa ninapoongea waliopotoshwa wameshakasirika. Mtu aliyopotoshwa, ukitaka mkosane, jaribu kumwambia ukweli, maana kweli huwa inawasha taa. Ikiwasha taa huwa unajiona vile unanuka, unauona uchafu wako wote. Na mtu mzima yote huwa hapendi aibu. Ndio maana unaumia nikisema hivi. Leo watakatifu wengi jamii ya walokole. Ukitaka kuona maskini wa kutupa, nenda kwenye jamii za walokole. Ukitaka kuona watu wagonjwa waliopindika, nenda kwenye jamii za walokole, ila sio Rehoboth, katika jina la Yesu. Elimu. Nini unajifunza? Nini unasikia? Nani anakufundisha? Na kuombea kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa jina la Yesu. Taka maarifa, na maarifa sahihi ni neno la Mungu lililoandikwa, sio ndoto, sio matakataka, sio maono ya mtu binafsi. Nimeona kitu kinafanya hivi. Unajua kuna vitu vingine zisieleweke vibaya, sio kwamba ni vibaya. I'm telling you, mafuta kibibilia sio dhambi, lakini wanaoyatumia leo ni wahuni. Kuna wakati unaweza ukashangaa unamhudumia, Roho Mtakatifu anakuongoza. Kwa mfano kwenye maandiko, angalieni wakati Elia anamwombea mtoto yule aliyekufa, aliambiwa mfanyaje? Si yule mtoto alikuwa amekufa, akaambiwa amla. Msingi namba 3 wa jamii yoyote ili bakie pale juu ni aina ya elimu ambayo unayo juu ya ile ofisi, juu ya hilo eneo, juu ya hicho kitu, juu ya hicho kitu. Unanisikia mzee? Jifunze vya kutosha kwa habari ya karia yako. Amen.
Amen. Amen. Na msingi wa nne wa jamii yoyote ili uweze kumaintain kuwa juu, take care, be aware na kitu kinaitwa media. Sema media. Information. Nisikilizeni, kwenye media huwa hiyo huwa inakuamulia usikie nini, uone nini. Vitu unavyoviona kwenye media uwe na kusi uviangalie kwa tahadhari kubwa sana. Ameongea vizuri, hata mimi nimemsikia. Sikiliza, hicho unachokisikia ni kile nilichotaka ufanyaje usikie. Media ina vitu vingi sana ambavyo vimebeba roho nyingi. Okay, jumbe yoyote ya kwenye media, kile unachokiona sio origin yake. Kuna roho nyingi mno zilizo nyuma ya somo hilo, ya ujumbe huo, ambao zimedhibitiwa wewe usizione na hutaziona, lakini kile ulichokipokea utaambatana nazo katika jina la Yesu. Tunaondoa vingi tu, hii isisikike, hii isisikike, ila wewe uliye hapa ndio unaujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaelewa vizuri ninachokiongea hapa? Huwezi ukafanya editing. Yaani hatuwezi, tunasema hatuwezi source of chanzo chochote cha namna hiyo huwa hakuna namna ya kuwa na reference sahihi ya kukisahihisha. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaelewa ninachokiongea hapa? Ni nzuri, mafundisho haya ni mazuri, hivi na hivi na hivi. Naomba niwaambieni mafundisho haya ni mazuri hata ukiyasikia huko, lakini ukitaka kuyathibitisha ni mazuri, njoo waangalie hawa watoto wa Rehoboth, walaji wa Rehoboth wako vipi, ndio watakuonyesha haya mafundisho ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lina washirika wamejaa mapepo. Sasa mafundisho gani mazuri ambayo miaka nenda rudi bado nusu ya kanisa ni mapepo matupu? Hapana, ni kweli hizo hali tunakuwa nazo mwanzoni, kadri tunavyokuwa tunakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amenielewa kwa jina la Yesu? Ndio maana mshirika mahiri huwezi kukurupuka tu wewe na leo una channel ya mwenda kulima unaangalia mpaka saa 6, kesho unafungua channel ya maombi ya Mpanda Ngongo unaangalia, saa 8 unafungua channel ya maombi ya Kisemvule. Hapana, mimi nakwambia hapana, unachokiona kile tumekutengenezea uone ili tukupate, lakini ukikutana na uje unaiweza kuibeba roho tulionayo? Tafuta roho iliyo nyuma ya huyo jamaa katika jina la Yesu. Mimi nia yangu hapa nakufundisha, na kila siku nakwambia hata siko tayari wewe uwe unifuate mimi, hebu mfuate huyu nayekwambia habari zake katika jina la Yesu. Jilinde sana na nini unasikia na nini unaona, vitakuathiri, vitakuathiri. Tuko pamoja watakatifu jamani? Wangapi wamenielewa kwa jina la Yesu? Nini unasikia, nini unaona, sio kitu cha kupuuza. Nimekwambia mtu akiamua kukufundisha uharibifu, pole sana, sijui utakuwa kwenye hali gani, lakini nimeongea habari ya media. Lakini namba 5 tunasema kitu nguzo mwingine muhimu ya jamii ambayo inakaa juu ni elimu, technology, science, ambayo hii sasa inaamua vitu gani vinawezekana kwenye jamii yenu. Kuna jamii zinakwambia huwezi kulima wakati huu kwa sababu jua ni kali, lakini kuna jamii namna wamelelewa, wamewekeza kwenye elimu, watakwambia hata kama jua ni kali tunaweza kutupa kitu fulani hewani kikakusanya mawingu, mvua ikaja tukalima. Wengine wako huko mikoa mingine, hata kama jua ni kali wanatambika, mambo yanatokea. Elimu, sayansi walizonazo. Mimi naomba niwaambieni usipuuze technology, usipuuze elimu katika jamii yoyote. Angalia sana jamii unayoenda kuambatana nayo au jamii uliyoko ina msimamo gani kwenye eneo hilo. Lakini namba 5, nguzo nyingine ya jamii yoyote ambayo iko strong, ambayo inabakia juu na au iliyopelekea Danieli kuwa pale, tunasema kuna kitu kinaitwa business. Sema business. Sema business. Business ndio inaamua uchumi wako uwe vipi. Hizi nguzo nisikilizeni, muzielewe, maana kuna kitu nitakwambia tunapoomba hapa. Ka Google leo zile nini transportation Tanzania leo hii, nisikilize vizuri. Wapi magari mengi yanaenda? Na nisikia eh? Wapi watu wengi wanaenda? Unaweza ukashangaa, utakuta kutokea Magufuli magari mengi sana, mengi sana yanakuja Mwanza. Yanakuja wapi? Mengi sana yanaenda Dodoma. Mengi sana yanaenda Arusha.
Mengi sana yanaenda Mbeya. Nani amepanga iwe hivyo? Nani ameamuru iwe hivyo? Maana yake ni eneo wanakoenda watu wengi ndio kuna mzunguko mkubwa wa nini? Wa biashara. Kwa nini mengi hayaendi mahali fulani? Kwa nini mengi hayaendi mahali fulani? Nisikilize. Nenda airport, Google mtandao wa ndege leo. Utakuta ndege nyingi zinatoka Ulaya zinaenda wapi? Marekani. Mchache sana, only 2% zinakuja Afrika. Nani ameamuru ziende nyingi zaidi Marekani, Uingereza na zisije Afrika? Naongelea nguzo ya business, biashara. Nachotaka kukuambia hapa ni hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara, business ndio inaamua we uishi maisha yapi. Utake usitake, upende usipende. Elewa hivyo hivyo. Na nguzo ya mwisho inaitwa government, serikali. Serikali ndio inaamua mambo yenu yawe vipi. Na tunapoongelea government, nisikilizeni. Hapa siongelei rais wala wabunge, au ni vitu wadogo mno. Government ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na diwani, wale ndio serikali. Ndio wanaamua hospitali ijengwe wapi, ndio wanaamua shule ijengwe wapi. Sasa kama umenielewa kwenye hayo, nisikilize, alafu tutamke kitu katika ulimwengu wa roho. Simama juu, nimemaliza. Nimekutajia juu juu hayo mambo saba. Waamuzi 16:25-26. Ukiwa umeweka mikono yako usiweke juu sana, nisikilize. Hayo mambo saba nimekutajia ndio nguzo za kusimamisha vyote vilivyosimama na vinavyosimama. Utayachimba kwenye kina. Adui anapotaka kukushambulia na kumaliza jamii, naongelea jamii, amen. Hata siku moja hana muda, niweke hilo andiko, hana muda wa kukushambulia wewe kama wewe. Huwa anazishambulia hizo nguzo. Akiipiga nguzo ya uchumi Afrika, hata mpambane vipi hamtatoboa. Utaona tuna madini, tuna kila kitu, lakini wana nguvu, wenye nguvu hawana hata kimoja. Wameamua hao walioshika uchumi. Biblia inasema Samsoni, nisikilize kwa jina la Yesu, akiwa kipofu tena asiye na matumaini, akiwa kwenye hali mbaya, akuomba wala hakutaka kwenda kugombana au kupambana na watu. Sawa sawa. Maandiko yanasema baada ya kumwomba Mungu na kumlilia Mungu juu ya hali aliyokuwa anaipitia, Zaburi 11:3 anasema misingi ikiharibika hakuna kinachoweza kuendelea kwenye familia au kwenye jamii yoyote. Adui akishambulia misingi ni nguzo, mojawapo ya hizo nguzo, hata ufanye nini au salama. Maandiko yanasema Samsoni alipofika mahali akawa anasema nipelekeni pale penye nguzo za hii nini jengo. Hebu tusomee kama umepata rafiki.
Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo.
Wakasema ita Samsoni atufanyie michezo.
Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani.
Akaitwa atoke gerezani.
Akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili.
Wakacheza alafu wakamweka katikati ya nguzo ngapi? Mbili, kati ya nguzo nyingi za lile jengo.
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono.
Samsoni waliposema tunamweka kwenye nguzo, nisikilize, akamuwai yule mwekaji. Ona vile hichi ninachokufundisha sasa, nguzo za jamii nitakuja kuzifundisha kwa baadaye taratibu. Akamwambia sawa, usinipeleke kokote, nipeleke wapi?
Niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea.
Naomba unipeleke kwenye nguzo Ili nicheze vizuri, ambazo hii nyumba inazikalia. Bwana Yesu asifiwe. Na yule jamaa, nimekwambia elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia kuhusu elimu, kichwa mbovu, hakujua, naye kweli akampeleka. Hana habari Samsoni amepigika vya kutosha na amemlilia Mungu vya kutosha, namna ya kutoka kwenye vile vifungo alivyofungwa kwa muda mrefu, yeye na taifa lake na watu wake. Amina, amina.
Amen.
Hakutaka watu wala hakuwa na muda wa kushindana na watu. Alisema nionyesheni nguzo tu ambazo ili jengo lilotuhifadhi wote linategemea, niwekeni hapo, nitawachezea. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, umesimama kwenye familia yenu mpo, lakini huwa kuna mtu ni nguzo ya hiyo familia. Yuko mtoto na inawezekana ni wewe. Haleluya. Usiichezee nguzo ya familia katika jina la Yesu.
Amen.
Muombeeni huyo mtoto. Lakini Afrika utakuta huyo ndiye anayesemwa kuliko wote, ndiye anayerogwa kuliko wote, ndiye anayesumbuliwa kuliko wote. Kanuni ni hii na kufundisha leo. Shetani hana muda wa kushambulia nyie wote hapa. Shetani anatafuta nguzo yenu ni nini mara zote kwa jina la Yesu. Na mimi nimekuchambulia mambo kwa kifupi kama saba, kwamba haya mambo saba, piga, ua, garagaza, ndio nguzo ya chochote unachokitafuta duniani. Haya maeneo saba ndio adui anayalenga siku zote. Wengine hapa wewe unajijua ndio nguzo ya familia yenu. Rafiki, tekea, tembea mchana. Hauko salama. Hauko salama, unajijua wewe ndio nguzo. Mama akiugua simu inakuja kwako, ndugu akiwa ni wewe, unajijua hauko salama, jilinde hata kama ni mtoto mdogo. Tembea mchana. Usijiachiachie tu, usiishiishi tu. Ni mwanafunzi, usisome some tu, wewe ni nguzo. Adui anasema kama Samsoni alivyosema, hata katika ulimwengu wa kiroho mapepo yanasema, nitafutieni, nionyesheni ni nani aliye nguzo ya familia hii, huyo ndio tunamtaka. Akapapasa nguzo, twende.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake.
Nyumba imejaa watu waume kwa wake.
Na wakuu wote wa Wafilisti walikuwa
na wakuu wote waliomtesa walikuwepo mle.
Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000.
Na juu ya dari gorofani watu 3,000.
Waume kwa wake.
Ni nchi nzima ilikuwa pale.
Wakitazama. Wakati Samsoni alipocheza.
Samsoni akacheza.
Akamwita Bwana akasema.
Akamwita Bwana akasema.
E Bwana Mungu.
E Bwana Mungu.
Unikumbuke.
Unikumbuke na kuomba. Ukanitie nguvu na kuomba. Mara hii, e Mungu, ili nipate kujilipizia nini? Akafanya nini? Ehe, kisasi kinalipizwa pale. Akazishika zile nguzo. Baada ya maombi akazitikisa. Na nikufichi, nikwambia ukweli, hakukuwa na uwezekano wa zile nguzo kuvunjika. Lakini kwa sababu kisasi ni cha Bwana, Mungu ameona mateso ya wana wa Israeli. Mungu ameona vilio vya wana wa Israeli, na anajua nguvu ya hao watesaji ni hii serikali iliyoko hapa, ni hao watu walioko hapa, ni hao wachawi walioko hapa, ni hao waganga walioko hapa. Naomba nikwambie katika jina la Bwana, uwezo kutoka juu kupitia ile damu ya mwana kondoo na lile neno la imani, I say, mikono ya Samson ilipata nguvu za ajabu, na alipojitanua zile nguzo zilikafanya paa, jengo likashuka. Na mimi naomba nikwambie leo katika jina la Yesu, taka usitake, lazima uzijue nguzo za adui anayekushambulia ziko kona gani kwenye familia yako. Weka mkono juu katika jina la Yesu. Nimekuonyesha hayo maeneo. Hayo ni maeneo nyeti ambayo adui ndio anayatumia na atayatumia kukumaliza familia yako, social media, tabia zako, mila za kwenu, uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi wako, pesa yako, hayo maeneo usiyachezee. Serikali usicheze na hivyo vitu. Hizo ni nguzo ambazo adui akitaka kumaliza jamii anazitumia. Akivunja moja ya hiyo hatusimami. Sema katika jina la Yesu, Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ulianzisha mwendo huu, mwendo huu umesema ya kwamba unatamani nifike mbali. Naomba katika jina la Yesu, naomba katika jina la Yesu, nisiishie njiani. Chochote nimeanza kisiishie njiani. Chochote nafanya kisiishie njiani. Biashara nimeanza isiishie njiani. Masomo nimeanza yasiishie njiani. Uponyaji huu, afya hii, uzima huu usiishie njiani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nipe neema ya kujua, ya kuelewa nguzo za mema kwenye maisha yangu, niziimarishe. Nguzo za uharibifu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, leo hii, leo hii, unielewi, leo hii na sasa hivi ninasimama kama Samsoni, kama Samsoni, kama Samsoni wa Rehobothi, kama Samsoni wa familia yangu, kama Samsoni wa jamii yangu, kama Samsoni wa ile ofisi, kama Samsoni wa huu mradi, kama Samsoni wa ili duka, kama Samsoni wa hii shule, kama Samsoni wa hii idara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono mmoja mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha ya kitu fulani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna kitu nataka uongee nacho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuamuru leo kwa jina la Yesu, ninakuamuru sasa, ewe nguzo, ewe nguzo, ewe nguzo ya umaskini, ewe nguzo ya magonjwa, ewe nguzo ya familia, ewe nguzo ya mifarakano, ewe nguzo ya uvimbe huu, ewe nguzo ya takataka hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Samsoni alipapasa, mimi leo sikupapasi, ninakuangusha, ninakuangamiza kwa jina la Yesu. Mara hii tu, Roho Mtakatifu, nitie nguvu, niimarishe kwa jina la Yesu. Mara hii tu, nisikie Baba, nisikie Baba, mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu, tena sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizi nguzo mikono yangu imezishika, zimetesa familia yetu kwa miaka mingi, zimetesa watoto wangu kwa miaka mingi, zimetesa kizazi changu kwa miaka mingi, zimetesa wazazi wangu kwa miaka mingi, zimetesa watu wangu, maisha yangu, uchumi wangu, biashara yangu kwa miaka mingi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguzo za uchawi, nguzo za ushirikina, nguzo za mapepo, nguzo za uharibifu, nguzo za kumaza vitu na kutokuvimaliza, nguzo za kukata tamaa, nguzo za kuahirisha vitu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mbegu, kila mbegu, kila mbegu, paza sauti, kila mbegu niliyopanda, niliyopanda, niliyopanda katika ulimwengu wangu lazima itaota, lazima itamea, lazima itazaa matunda kwa jina la Yesu. Ewe roho, ewe nguzo ya kuharibu, ya kuharibu, kwa jina la Yesu ninaivunja, ninaiangusha. Yesu, mara ito, mara ito, mara ito, hii nguzo ya utasa inaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima nguzo zote ambazo zinategemewa na adui yako ili akumalize, lazima uziangushe. Nguzo zozote wachawi wanategemea ili wakuroge, wameroga watoto, walikuroga miaka nenda rudi, angusha hiyo nguzo. Mwambie Bwana, mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu na kusikiliza wewe, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu, nipeleke pale penye nguzo ya uharibifu wa watoto wangu, nipeleke pale penye nguzo ya uharibifu wa familia yangu, nipeleke pale penye nguzo ya uharibifu wa jamii yangu, nipeleke pale penye nguzo ya uharibifu wa jamii yangu. Rikasheterebo, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni. Samsoni hakuwa mwilini, akapata ufunuo kwamba hapa sio maombi ya kubahatisha, hapa sio maombi ya nguruwe, hapa ni maombi yenye shabaha. Lazima uione nguzo, lazima uijue nguzo, iwe ni ya uchumi lazima ianguke, iwe ni ya familia lazima ianguke, iwe ni ya kizazi lazima ianguke, iwe ni ya migogoro. Wewe cheka na matatizo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguzo zikianguka, jengo halitasimama tena, hawatarudia tena, hawatajaribu tena, hawatajaribu tena. Hapa jibu ni moja, hapa namna ni moja. Lazima nguzo zianguke, lazima nguzo zianguke. Yesu, kwa nini siolewi? Umri umefika, umri unapita, miaka inapita, wenzangu wana harusi, mimi nipo hapa. Roho Mtakatifu, nimeinua mikono leo na papasa, na itafuta hiyo nguzo iliyoshika tumbo langu lisizae, iliyoshika usichana wangu nisiolewe, iliyoshika ukijana wangu nisipate mwanaume, iliyoshika uzao wangu, iliyoshika watoto wangu, kwa jina la Yesu. Piga kelele, mwambie Bwana, naangusha nguzo ya magonjwa, nguzo ya migogoro. Omba Kipentekoste, acha maombi ya Kikatoliki hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya ni maombi ya kuangusha nguzo, haya sio maombi ya kuombea chakula, haya ni maombi ya kuangusha nguzo. Kwa nini usibarikiwe? Kwa nini usibarikiwe? Kwa nini usitoke ulipo? Kwa nini vitu visiende? Kwa nini biashara ziendi? Kwa nini miradi haiendi? Kwa nini vitu haviishi? Kwa nini biashara zisimami? Kila siku tunazunguka kwenye biashara ile ile, kwenye mzani ule ule. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mbona wengine wanaanza vitu vinamalizika, wengine wanaanza vitu vinasimama, wanaanza biashara zinasimama, wanafanya kazi zinaenda vizuri, wanafanya investment zinaenda vizuri. Mimi ni nani? Mambo yanakaa hivi. Kwa jina la Yesu, lazima nguzo ianguke, lazima nguzo ianguke, lazima nguzo ianguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima nguzo ianguke, lazima nguzo ianguke kwenye eneo lolote lile, katika jina la Yesu, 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 katika jina. Sema amen. Lazima nguzo ifanye nini? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shika sadaka yako, shika zaka yako. Kuna kitu kipya. Safari imeanza na lazima utafika. Safari imeanza na lazima tutatoboa. Mwambie Bwana, nisaidie kupapasa, nisaidie kupapasa, nizijue nguzo la tatizo hili ziko wapi, na kamata hizo nguzo, hakikisha unaenda nazo. Naomba simama na matoleo yako. Naomba ukiwa umesimama, shika biashara, shika ofisi, shika meza yako, shika meza yako, shika kalamu yako, shika kifaa chako cha kazi, shika katika ulimwengu wa roho ukiwa umesimama pamoja, umeambatanisha na matoleo yako. Baba, katika jina la Yesu, tazama mama huyu, tazama baba huyu. Mungu Roho Mtakatifu, tumesimama mahali hapa sasa, tunaenda kuyadhabihu maisha yetu mikononi mwako.
Wako tunaenda kuyadhabihu makazi yetu, tunadhabihu watoto wetu, tunadhabihu familia zetu, tunadhabihu biashara zetu, tunadhabihu kazi za mikono yetu. Pokea hiki tunacholeta kwenye madhabahu hii Bwana, ukakibariki. Na Bwana, tukosi kuzijua hila za yule Mwarabu muharibifu ambaye ameapa kuangamiza makapu yetu, kuangamiza biashara na miradi yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa uwepo wake na utendaji wake kwa ujumla, na naamuru neema yako ikatamalaki tena kwenye maeneo yote ya maisha ya watu hawa. Natamka baraka kwenye mashamba yao, baraka kwenye kazi zao. Asiwepo hata mmoja hapa ambaye Bwana atakuwa na ulegevu katika utafutaji, ulegevu katika kukusanya, ulegevu katika kupanga mipango, ulegevu katika kufanya maamuzi ya kutoka pale ambapo adui ametushikilia. Katika jina la Yesu natamka neema yako na mbaraka wako juu ya watu hawa. Amen. Mungu akubariki. Karibu tumtolee Mungu matoleo.